Yes bana, mambo vipi mwanamichezo? Sakata la Kibu Denis mkandaji, Kibu Denga, mchezaji wa Simba Sports Club aliyetoroka akiwa amesaini na Simba Sports Club mkataba wa miaka miwili. Kibu Denis yupo nchini Norway ambapo inaaminika amepata timu mpya ambayo tayari imeshaomba radhi kwa Simba na huku ikitaka kumalizana na Simba Sports Club ili kuweza kumchukua Kibu Denis mazima. Kibu Denis amefunguka kumkataa mwanasheria wake ambaye alikuwa ni wakili aliyempa kazi kwa ajili ya kumsimamia Yazidu na kukataa kwamba huyo alimlipa kwa muda na hatimaye akawa amemaliza kazi yake na wakaachana naye, ila yeye sio meneja wala hahusiki na chochote kuhusu Kibu Denis. Ishu ya Kibu Denga ngoma ni nzito dhidi ya hao wa Norway iko hivi. Jemedari Said anasema klabu ambayo inamhitaji Kibu Denis BK ya Norway wameandika barua kwa Simba Sports Club wakimuomba Kibu Denis kwa majaribio. Wamekiri kwamba hawakuambiwa ukweli kuhusiana na mchezaji, hali iliyopelekea wao kufanya makosa ya kuwasiliana na kumtumia mwaliko mchezaji mkataba unaozidi miezi 6 bila kwanza kuwasiliana na klabu na kupata ruhusa kwa kukubaliana na mchezaji kumtumia huo mwaliko. Wamekiri pia kwamba kukiuka taratibu za kanuni za FIFA na wameiona hatari iliyopo mbele yao. Simba Sports Club wao wako tayari kumwachia Kibu Denis aende huko atakako, ila wanataka kipengele cha kuuzwa kwa mchezaji kifikiwe tu ambacho ni dola za Kimarekani milioni 1 ambacho ni sawa na bilioni 2.7 za Kitanzania. Hawataki kusikia kuhusu majaribio kwa kuwa kuna kosa na kupata. Ikitokea Simba Sports wamekosa au wamepata, akakosa na kurudi, manake watakuwa wametoa mwanya kwa wachezaji wao kuondoka kihuni. Klabu ambayo ameenda kujiunga nayo BK ya nchini Norway, Kibu Denis, wao wanaona bilioni 2.7 ni nyingi na wanataka suluhu, na mnyama amegoma, anataka heshima yake iliyopotezwa. Ingawa uzoefu unaonyesha kwamba Simba Sports Club ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinaongoza kuwaachia wachezaji wake kwenda nje kucheza wanapopata nafasi. Hata hili pia watafikia mwisho wa Kibu Denga atapata nafasi kwenda kucheza Ulaya na kutimiza ndoto zake. Hivyo basi Simba Sports Club tayari wameanza mazungumzo rasmi na klabu ambayo amekwenda kujiunga nayo kwa ajili ya majaribio Kibu Denis, huku sasa dili likibadilika kuwa kutoka kwenye kufanya majaribio na kutaka kumsajili mazima Kibu Denis kuwa mchezaji wao, na Simba Sports Club wanataka Kibu awe ametoa pesa zaidi ya bilioni 2.7 ambazo zipo kwenye kipengele cha mkataba wa Kibu Denis kwamba kama release clause, mchezaji akitaka kuuzwa timu itakayomhitaji akiwa na mkataba na Simba itabidi itoe dola milioni 1 za pesa ambazo zitakuwa zimevunja mkataba nao, na Simba Sports Club ndicho ambacho wanataka ili waweze kumwachia Kibu Denis, lakini pesa hizo klabu hiyo imekuwa ni nyingi mno kwa mchezaji kama Kibu Denis. Kwa hiyo ni makubaliano ya busara, hekima ili iweze kuruhusu Kibu Denis kuendelea na safari ya maisha mengine, atimize ndoto zake za kucheza barani Ulaya. Mashabiki wa Simba Sports Club, vipi Kibu Denis asalie ndani ya Simba au tumwache aendelee na maisha mengine, safari iendelee?